I shall not seek
Sitagombania na wala sitakubali uteuzi wa chama changu kuwania muhula mwingine kama rais.
and I will not accept the nomination of my party for another term as your president.
Huyo ni Lyndon Johnson akifanya tangazo ambalo halikutarajiwa mwaka 1968. Hakuwa na nia kamwe ya kuwania urais kwa muhula wa pili. Kwenye chumba hicho hicho cha Oval Office huko White House miaka 56 baadaye, Biden alieleza ni kwa nini aliamua kutoshiriki kwenye uchaguzi kuelekea muhula wa pili.
Generation. You know, there is a time and a place for long years of experience in public life.
Unafahamu, kuna muda na mahala, lakini pia kuna muda na mahala pa kuruhusu sauti mpya, ndiyo sauti changa, na wakati huo na mahala ni sasa.
There's also a time and a place for new voices, fresh voices, yes, younger voices. And that time and place.
Wote Johnson na Biden kwenye miaka yao ya mwisho walipoteza umaarufu. Chama cha Johnson kilimuidhinisha naibu wake wa rais Hubert Humphrey kuwania urais.
Nation of ours, I am ready to lead our country.
Nipo tayari kuongoza nchi yangu.
Wengi wa wapiga kura mwaka 1968 hata hivyo hawakubaliana na hilo na badala yake walichagua Mrepublican Richard Nixon badala ya mgombea wa chama cha Democratic. Wademokrat kwa haraka waliungana nyuma ya naibu rais.
Kwa hivyo kasi kwenye kinyang'anyiro hichi inabadilika.
Hilo limempa Kamala Harris kasi mpya kwenye harakati za kushinda mteuliwa wa Republican na pia rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, kulingana na Profesa Gwen McKee kutoka chuo kikuu cha Virginia.
The interesting thing, though, is that in contrast to Humphrey, she has really been able, at least moment, to separate herself from popularity and develop sort of identity of her own and really recast the momentum of the election.
Kinyume na ilivyokuwa kwa Humphrey, yeye ameweza kwa kiasi fulani kujitenga na kutokuwepo na umaarufu na kwa namna fulani kuweza kujitengenezea njia yake ya kisiasa na kurejesha hamasa ya uchaguzi.
Kwenye maktaba ya Johnson wiki iliyopita, Biden alisema kuwa kwa muda mrefu alipendezwa na huduma ya rais huyo wa zamani ambaye sasa ni marehemu kutokana na huduma yake kwa umma kuanzia akiwa mwalimu jimboni Texas, akawa seneta, naibu rais na kisha rais.
His philosophy was simple.
Filosofia yake ilikuwa rahisi sana, kwamba katika jamii yenye hadhi hakuna anayehitajika kubaki nyuma.
Great society, in a great society, no one should be left behind.
Hatua nyingi alizopiga Johnson kama vile haki, kupinga ubaguzi wa rangi, haki za upigaji kura, programu za kijamii, ufadhili wa kifedha wa shule kutoka kwa serikali kuu, sheria dhidi ya uchafuzi wa mazingira zilionekana kufunikwa na vita vya Vietnam ambavyo vilikuwa vigumu kushinda. Hata hivyo, katika miaka ya karibuni sifa ya Johnson imepanda hadi kwenye robo ya juu kwenye orodha ya wanahistoria kuhusiana na marais 46 wa Marekani. Biden akiwa rais wa 46 atakumbukwa kutokana na kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan, programu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na kufufua viwanda vya Marekani. Lakini hata hivyo, sifa zake huenda zikatiliwa mashaka kutokana na kukamilika kwa harakati za kidiplomasia za Ukraine na Mashariki ya Kati, kulingana na Profesa McKee.
And it depends on whether these accomplishments grow over time and outweigh the limitations of his record.
Itategemea iwapo hatua hizo zitakamilika muda unavyokwenda ili kufunika mapungufu yaliyopo kwenye rekodi yake, na hilo litaamua hatima ya umaarufu wake miongoni mwa marais waliohudumu Marekani.
And that will shape his rank among American presidents.
Lyndon Johnson na Joe Biden sio pekee walioamua kutogombea muhula wa pili. James Polk aliyekuwa anaugua aliondoka ofisini mwaka 1849 na kisha akafa miezi mitatu baadaye. James Buchanan alikuwa amepoteza umaarufu pamoja na kudhoofika kiafya wakati taifa lilipokuwa likielekea kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Katika karne ya 20, Calvin Coolidge alikabiliwa na msongo wa mawazo pamoja na wa kiuchumi. Harry Truman aliamua kuondoka mapema baada ya kushindwa vibaya kwenye uchaguzi wa awali, wakati pia vita vya Korea vikiendelea, huku akitamani kurejea kwenye maisha yake ya kawaida. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.